Wagwan, confirm kwa umesubscribe. Alafu leo mazee tuko na sponsor anaitwa Geoffrey Wanjiru. Big up mazee Geoffrey Wanjiru, asanti sana kwa kuendelea kusupport Mtaani TV. Patelo versus Mad G. Kuna beef katikati ya Patelo na Mad G. Patelo na Mad G mazee tuliwajua wote walikuwa side moja, lakini time ikiendaenda walikuja wakaseparate na kuseparate sasa imefika mahali kuna beef. Uanga ni very bad. Mad G ndio bazenga ako hapa mwenye si Patelo, najua mnajua Patelo. Na Mad G na Patelo kitu inafanya wakosane ni kwa sababu ya Goash. Sasa Patelo ako na beef na Goash kwa sababu Goash alifanya mziki inaitwa wa mama. Na after kufanyia mziki ndio wa mama, unajua mazee Patelo ni mtu wa D. Eh? So according to Patelo hiyo mziki ni alikuwa ameandikiwa. Sasa Mad G akaenda interview. Kwenda interview akaulizwa ana support side gani, Goash ama Patelo. Usikii saa mazee Mad G alisema yeye ni aje, mimi kusema ukweli sichukui side yoyote. Sasa Patelo anakula moto na Mad G kwa sababu ana expect Mad G amsupport. Sasa according to Patelo anamwambia that yeye ndiye anafanya kule upepo. Ati sasa Patelo anasema kama si yeye Mad G hatungekuwa tunamjua. We Patelo bana, wacha mchezo. In fact sasa mazee ikikam kwa stori za mziki, Mad G ni musician kukuliko wewe. Angalia after harusi nani ameblow? After harusi nani mambo zake ziko poa? After harusi mazee Mad G aliingia studio akaendelea na muziki. After harusi Patelo aliingia tu kwa D. Hakuna kitu ingine Patelo anafanyanga, ni captain kutoka asubuhi mpaka jioni. Sasa Patelo mbona anakula moto na Mad G? Na Mad G amesema tu kitu moja, mimi Patelo ni kiongozi wangu kwa hiyo mbogi ya wakudumu, lakini mimi sitapick side yoyote. Unajua Patelo, mi nimekuwa na soft spot yake last week. Kuna mziki fulani nimeona amefanya inaitwa nani anakaa mwizi ama nani mwizi hapa, na kwa hiyo ngoma alipatiwa verse, ilikuwa verse ya tatu. Verse yenyewe si mbaya, iko poa, iko poa for Patelo. So kitu ya shangaa na Patelo ni mbona yeye anakula moto na ule mwingine akifanya mziki na yeye bado anafanya mziki. Ni wivu. Patelo ni mtu wa wivu, hakuna kitu ingine unaweza niambia Patelo inamsumbua, ni wivu. Na ni ile wivu yenyewe anataka yeye akuwe ndio mkubwa kwa hiyo mbugi yao, hataki Mad G akuje ampite, na clearly Mad G ashampita. Mad G mazee ametoa mangoma kadhaa ma hits, akona unataka style gani msupa kama ni dogi nakupa dogi, na akona ile ingine inaitangwa shake that ding, uko na kwela fine. Hizo tu ngoma mbili ni ngoma kali mazee na zinatengenezea Mad G career yake. Sasa Patelo anakuja anaanza kuambia Mad G ati sasa wewe ile ngoma yetu inaitwa Love Like This, Romeo na Juliet, fanya aje idelete kwa channels zako. So mimi nashangaa hiyo ngoma kusema tu kweli inasaidia nani sana kwa hii mbogi, Mad G ama Patelo? Because ukiangalia Mad G ni mtu anaweza enda show aperform ngoma zake zote, ingine mwecheche, na si lazima aperform hiyo ngoma ya Romeo na Juliet. Lakini Patelo akienda show zenye hata aendangi, kutoka siku yenye D alitoka kwa limelight, Patelo naye alitoka kwa limelight ya kwenda kwa maklabu, yani kutoka time yenye D aliacha kuitwa hizo mavitu. Hey, Patelo hakuna vile unaweza muita show akose kuperform hiyo Love Like This kwa sababu yeye catalog yake iko chini. Mimi nili expect after vile Patelo amerudi studio sasa ni atafute Mad G, sababu mimi na maintain Patelo na Mad G walikosania kitu moja, that Patelo anataka kwenda sherehe, lakini Mad G anataka kufanya mziki. Sasa mimi nilikuwa nadhani ati wakati sasa ati Patelo pia ameanza kufanya mziki ndio wata reunite, sababu sasa goal yao ni the same. Lakini kumbe mazee Patelo na wewe Ochieng Stanley Patelo, mbona wewe unakosanaga na kila mtu? Uko na beef na Lyrikali. Lyrikali alikwambia unaweza muadvise kila kitu, lakini si mambo ya usanii. Uko na beef na Tipsy G, uko na beef na Goash. Sasa ndio huyu wewe umechukua beef na Mad G. Na unajua ukiangalia vizuri Patelo yeye a respect brand yake na hajijui. Because Patelo angekuwa anajijua hakuna vile Poze angempatia kazi ya vixening kwa ngoma. Wewe hebu niambie kama Patelo, niambie kama Poze anaweza ita Mad G kwa ngoma alafu Mad G ya dance. Bana, wewe ulikosewa heshima mbaya sana. Poze hata angekuwa appreciate hata na verse moja tu hata ya kufunga ngoma. At least ujitetee.
Lakini sasa utapatiwaje mziki, Patelo, kama haufanyi mziki? Nimebambika sana hiyo mziki umefanya, lakini kitu naweza sema ni endelea kufanya mziki ingine na ingine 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 ingine. Wacha kubeef na Mad G. Beef na watu wengine, lakini si Mad G. Ukibeef na Mad G, mazee, hapo tuna pick sides mbaya sana, tunasema wewe ni duanzi. Sababu Mad G hata anakaanga tu mtu ana mambo mingi. Hata ukimwangalia kwa interview alikuwa ameenda huko Milele FM, interview ya Tony Mwirigi, Mad G mazee si mtu ako na mambo mingi, ni mtu ametulia tu, anaulizwa, "Eh, na sasa hii muziki yako unaiona wapi in the next few years?" Anakwambia tu. Lakini sasa Patelo yeye ataenda akae chini kwa interview zenye hata siku hizi haitwi because brand yake ni chafu, na ni chafu kwa sababu hata Patelo ukimuita interview hakuna kitu mnaweza ongelelea kama sio D. Nianze kumuuliza tu, "Hey, Patelo, D ako wapi? Patelo, D ako aje? Patelo, wewe wife wako si ako na mimba kwanza? D si ako na ball? Ama sio D alikuja kutuambia ako na mimba?" Ah? Na tukikuwa ngapi hivyo kwa kusema D ako na mimba, ukiniuliza Patelo na D walitemana. Ama kama wakutemana, kuna shida kabisa kwa hiyo relationship yao, sababu after vile D alisema ako na mimba, Patelo hiyo story hajawahi bonga. Na Patelo is not the type of guy wa kunyamaza. Mnajua tu, mnajua. Patelo is not the type of guy wa kunyamaza. So hiyo story ya mimba Patelo anafaa kuwashiongelea. So mimi na maintain, unajua time reveals everything, na according to mimi kuna beef serious katikati ya D na Patelo because hatuwaoni tena online, walitemana. Na kama walitemana because Patelo ako kwa ile keja, swali ni aliachiwa mali ama ni aje? Kitu mimi naweza nikasema ni hapo kwa D kuna question marks mingi, lakini turudi hapa hivi mazee, area ya mziki. Patelo mazee, saa hizi ulikula upepo 6 months ago. Hiyo ni after kufanya ndoa, after kufanya marriage. 6 months later uko na nothing to show for it. Nothing. Nothing to show for it. Unless ufanye harusi ingine ndio trend. Sababu mziki, wewe ni musician wewe, lakini hufanyi mziki. Na ukiambiwa ufanye mziki unakasirika, unaanza beef na watu. Patelo, wacha mchezo buda, tafuta Mad G mbonge. Vile nimesikia Mad G akibonga, yeye hata hana mambo. Naona mpaka Patelo anaanza kuambia Mad G, hizi interviews kama sio mimi aungekuwa unaenda, kama sio wewe, wewe mbona uendi, kama sio wewe, wewe mbona uendi, yeye ndiye anaenda. So Mad G amekalia mgongo ya Z. Ukiniuliza Mad G hakuna mahali amekula na jina ya Patelo. Mad G amekula na bidii yake. Because msanii ameenda studio, amefanya muziki, imekula upepo. Na ujue mazee vile ni ngumu mademu kufanya challenge yako. So ujue mademu akifanya challenge yako kama hii ngoma fulani ya kawaida na kuanga too busy, lakini ukini call me hiyo, so hiyo ngoma mademu ndio amefanya ika blow. Hata hiyo ngoma ya Shake That Thing ya Mad G, mademu ndio alifanya ika blow. Hata wanataka style gani, ni mademu tu. So we Patelo, andika muziki yenye madem wata like because madem ndio wako wengi online. Sisi kazi yetu maboi ni kulike. Tuna commenting hapo kwa video za Shans, hii nimelike na Mrija. Ochieng, wacha beef na Mad G. Beef na kila mtu lakini sio Mad G. Na we mwenyewe sasa Patelo, enda studio, fanya ngoma yako. Shida ya Patelo ni moja. After hii freestyle amefanya hapa hivi, hii verse amepatiwa kwa hii ngoma inaitwa nani sijui nani anakaa mwizi nani mwizi hapa. Nakwambia Patelo hautamuona studio tena mpaka next year June. Kwa collab ingine sasa. Fanya mziki yako, usibeef na Mad G au watu wengine wote beef na wao. Au haina ngori. Lakini sasa kuanza kuambia ati Mad G mtu mlifanya naye mziki aanze kudelete mziki ati juu mziki ni yako. Acha ufala.